Moyo kichaka, moyo kichaka, moyo.
Ndimbite! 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 We Ndimbite! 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 Uko uliko, uwe ndani, uwe nje, namtaka mdogo wangu. Tunaelewana eh? Yaani hapa huje na mdogo wangu.
Moyo kichaka, moyo kichaka, moyo kichaka, moyo kichaka, moyo kichaka, yaliyojificha huwezi yaona kwa macho. Kuna muda watamani kuyasema, ila nafsi na kusuta. Moyo, moyo kichaka, moyo, oh, moyo, moyo kichaka, moyo, moyo, moyo kichaka, moyo.
Baba, nakukumbuka sana mwanao baba. Nakukumbuka baba. Yaani najikuta umeniacha mpweke sana kwenye dunia hii mzee wangu. Nashukuru mzee wangu umenifundisha maadili mema. Lakini huwa najiuliza kwa nini Mungu hakuchukua mapema mzee. Unajua nini baba? Afadhali hata tungekuwa wawili watatu. Lakini niko mwenyewe baba. Niko tu na mama. Lakini nakuombea dua mzee. Huko ulipo Mwenyezi Mungu akulaze mahali pema baba.
Oh, ah.
Najma, kilio chako babako amekiona. Nini tatizo?
Kinachoniuma zaidi na kinachonifanya nilie na kutoa machozi hapa ni dogo Kimaro. Yaani dogo la kunishinda mimi. Yaani na ukubwa wangu wote au na uchawi wangu wote, nguvu zangu zote, yeye ndo ashike nafasi ya kwanza kweli? Huwezi amini majibu yamerudi. Afu yeye ndo amefaulu, ameshika nafasi ya kwanza.
Muda mwingine nakuota baba. Niambie kitu basi baba, chochote kile.
Mjomba, pole sana, najua unaumia, lakini hii yote ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Kila jambo analolifanya Mwenyezi Mungu halina makosa. Hii ndo kadari yake. Ukisikia kadari ya Mwenyezi Mungu inatokea, ndo hii. Na pia mjomba, kunung'unika na kusikitika sana sio solution na tatizo hili. Kikubwa kumwombea dua mzazi wako huko alipo, alale salama, aepushiwe na adhabu za kaburi na sio kulia. Mjomba, nakuomba inuka tuondoke.
Moyo kichaka, moyo kichaka, moyo kichaka,
Kitu ambacho kinaniuma sana.
Ni sawa, lakini usio unalia hivi. Babako kuna kazi kubwa sana anaifanya. Usilie hivyo, unavyolia hivyo babako hiyo kazi ameshindwa kuifanya. Alafu mbona yule ni mtoto mdogo sana kwako? Hii nafasi yangu mimi babako alikuandalia kwa ajili yako wewe na si kwa ajili yangu mimi. Mimi nakusimamia tu. Kwa hiyo ondoa shaka kwa hiyo. Nyosha mikono yako.
Oh, ah, oh, no, no, no. Bora atange kwa majaliwa ya Mungu, haya yanotokea mimi nilaloyafanya ni mama yangu, sijui nimemkosea nini mimi. Wanasema ubaya una mwisho.
Nenda kamaliza.
Sister,
Abeka.
yani leo tangia kukuche wewe unakuosha vyombo. Sijui chakula kitaiva lini.
Sasa kaka, viazi hivyo. Anza na viazi.
Dada, viazi hivi ni mwendo kutifua tu. Kwa nimeshachoka kutifua.
Kaka naye wewe. Yaani kama mtoto mwambie yako.
Sio kama utoto. Hivyo viazi dada, kula kila wakati ni mwendo kujialishia. Kwa mimi nakualisha alisha kwa nishachoka. Kwa ungefanya mpango chakula kiive.
Sasa kaka sikiliza. Anza na hivyo viazi afu wali hapo. Tena leo nimepika na samaki kabisa.
Basi sawa, ungefanya hapa tule.
Ah bwana. Vipi?
Hapo sawa.
Dada,
Be kaka.
mimi nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Nikisema nashukuru kwa kuitikia wito wangu kutokana umefika kwa muda mwafaka. Nadhani baada ya msiba, mazishi kutokea, tumemaliza yote. Sasa hivi kuna maisha endelevu baina yako wewe na familia yako, nikiamaanisha mtoto wako vile vile na ndugu wa mume wako. Naelewa dada?
Ndio kaka.
Na ndio maana kuna kipindi nilikuwa nakusisitizia sana, mng'ang'anize mfunge ndoa, mng'ang'anize mfunge ndoa, maana sheria ya ndoa inaweza kukubeba sehemu yoyote unapokwenda, iwe serikalini, iwe kwenye masuala ya dini, inakubeba. Lakini sijui dada, ulikuwa unalifanya jambo hili, sijui ulikuwa unanipuuzia kwa sababu wewe ni mkubwa, mimi kiasi umri wangu bado mdogo, lakini nilikuwa nafanya vile, ilikuwa na maana.
Sikiliza mdogo wangu. Sio kwamba ulilokuwa unaniambia nilikuwa silifanyia kazi. Nilikuwa nalifanyia kazi. Na pia shemeji yako nimekaa naye sana. Nikamwelekeza kila kitu kwa mume wangu, naomba tufunge ndoa. Siku zote unaambiwa hata kwa Mungu, siku ya ufufuko inatakiwa mtu ufufuke na yule uliofunga naye ndoa. Sasa mume wangu mpaka tumefikia kiwango hivi, tumezaa mtoto yule pale Masuki. Ni mtu mzima sasa. We mwenyewe ni babu, tufunge ndoa. Lakini shemeji yako alikataa kata kata kata. Akasema mimi siwezi kufunga ndoa na wewe kwa sababu muda wangu bado. Muda ukifika tutafunga ndoa na wewe. Nimebembeleza sana mdogo wangu. Kila ukiniambia nilikuwa naenda na namwambia mume wangu tufunge ndoa, lakini kashindikana. Siku ya siku ndio hili kama ulivyoliona lililotokea mdogo wangu.
Ni kweli huyu alikuwa na maana. Sikutukane dadangu, ila alikuwa na maana kwa sababu alishakuona akili yako iko vipi dadangu, na ndio maana alikuwa anapinga kufunga ndoa na wewe. Lakini tukiacha hivyo, mpaka ukiona yupo mtoto baba anakufa mikononi kwa mtoto wake, kuna sababu. Mjomba, kutakuwa vitu vingi kaachiwa. Sasa hivyo vitu wewe kuvipata, jicho langu litie mchanga. Kuna mtoto wako, kuna ndugu wawe Mume wako. Kwa sababu unahesabika nini tu? Mwanamke tu wa pembeni, na usabiki mwanamke wa ndoa. Watakuja watu watajivisha. Yote naongea hapa. Moja, sisi tuchanganue akili zetu ili mradi zile mali zikae mikononi mwako dada. Najua ukipata wewe ndo nimepata mimi.
Mimi mwenzio mpaka sasa hivi wewe ndio unayekuamini. Yaani wewe ndio kaka pekee ambaye najua kabisa unaweza ukanieleza kitu na kikaniingia akilini na tukakifanyia kazi. Mimi sasa hivi kakaangu kichwa kimekuwa kama libuga fulani tu. Kwa hiyo kupitia haya maneno yako unamaanisha tufanye nini mpaka niweze kupata dada yako hata nusu hasara. Tazama nilivyokuwa, umri ni mkubwa ujue mpaka sasa. Nifanye nini dada yako ili niweze kupata hata mali ili nisaidie mimi na mtoto wangu Masuke?
Kuhusu shamba.
Eh? Wewe vipi?
Prince, mdogo wako.
Mdogo wangu kafanyaje?
Mdogo wako nimemwona kule kabebwa na Ndimbiti.
Unasemaje?
Ndimbiti kayuka naye, nimeona kamshika mdogo wako kapotea naye.
Wameelekea wapi? Dada.
Abe kaka.
Unamuelewa?
Hapana kaka, simuelewi.
Sasa dada, ngoja mimi nimfuate huko kwake Ndimbiti.
Sawa kaka.
Shoga mimi naondoka.
Haya.
Dada, ukubwa wote huu umeruka vifunzi kibao, ushindwe kuelewa fanya nini?
Unaniambia umri huo, yani hujui kitu cha kukifanya. Nataka nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Unaweza ukawa mkubwa lakini kuna mambo usiyajue. Mtoto mdogo wa hivi akaja akakuelekeza jambo na likafanyaje? Likanyoka. Kama nilivyokuambia, kwa kichwa changu mpaka sasa hivi kimeshaharibika. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kuniongoza mpaka niweze kufanikiwa, akanieleza maneno mazuri ya kunisaidia mimi kwenye maisha yangu, umebaki ni wewe pekee. Kwa hiyo wewe, naomba muongozo wako kwa dada, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi ili tuweze kufanikiwa hili jambo. Lakini usiniseme kwa wewe mkubwa mzima sijui nini, unakuwa unanikosea mdogo wangu.
Dada, hili baya lakini jema kwetu. Ili mradi yule mtoto atung'ang'anie sisi na tukae naye sisi, lazima tumfanyie kitu. Tukishamfanyia kitu tule mtoto, watakususia mtoto na mali zote ukae nazo, kwa sababu hawezi kumuuguza. Hakuna anaweza kubeba mzigo wa mwenzake. Yule mjomba yule, kwa sasa hivi tumtengeneze kitu ili mradi wale familia watutususie mtoto huyu, kaeni naye na hizo mali mtafanya. Sasa sisi ndo tutajua tuishi vipi. Yule mtoto ni kweli damu yetu, najua inakuuma. Umemzaa kwa uchungu miezi 9 tumboni kwako. Sisi wenyewe alikuwa na homa za hapa na hapa muda wote, babake yupo jeshini huko, muda wote homa za hapa kwa hapa zilikuwepo. Sisi mimi mwenyewe inaniuma, lakini kwenye mali funika kombe mwanadamu apite, tumpe kitu, tutajua jinsi sisi ya kumuokoa. Kipindi hicho ashatususia vitu vyote, tunakuwa na vyetu sisi.
Unamaanisha nimloge Masuke?
La kuuliza hilo?
Hapana kaka. Huo uamuzi mwingine ni mgumu sana. Kaa ukijua mimi na mtoto mmoja tu. Asali mimi na mtoto mmoja tu ndio nayemtegemea. Yaani nilikuwa na watu wawili, wa kwanza mume wangu ndio aliyekuwa ananisaidia, lakini wa pili ni huyu nani? Masuke. Mume wangu amekufa, amebakia Masuke. Asa leo ukiniambia eti tumtie sijui nini tumloge Masuke, mimi nabaki na nani? Ndio nabaki niko peke yangu kama nilivyo.
Na mimi nyumbani na chumba, naona chumba kile pale na mtoto mmoja tu. Kesho na kesho kutwa umetumuliwa kule, utataka kuja kwa hapa hapa? Jiulize, utachukua mwanaume mwingine, bado umri wako unaruhusu.
Na mtoto mmoja tu kaka. Afu wewe unaniambia nimuue nani? Nimuue Masuke au nimloge Masuke? Hapana, siko tayari kwa hilo. Kaka, kwa hilo hapana. We? Hapana.
Lakini kaa ukijua hilo unalikataa hilo ndio litakufaidisha baadaye. Nakwambia hivi, wewe lete dharau zako. Watu wasiokuwa na uelewa, wasiojua kutafuta mali.
Angalia za Wachaga wanavyofanya maisha yao. Ha?
Ukipendwa pendwa, penda penda, ukipendwa pendwa, we pendwa pendeka. Moyo kichaka, moyo
Ndimbite! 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 We Ndimbite! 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 Uko uliko, uwe ndani uwe nje, namtaka mdogo wangu. Tunaelewana eh? Yaani hapa huje na mdogo wangu.
Mbona unapiga makelele nyumbani kwangu? Mayowe mengi, shida nini?
Ndimbite, wewe unajua kiasi gani tunapambana kumsomesha mdogo wetu, na unajua kabisa tumezaliwa hawa watatu, tumeuza viwanja, tumeuza nyumba, tunalandalanda tu hapa mtaani.
chaka, moyo kichaka, moyo kichaka, moyo kichaka, yaliyojificha huwezi yaona kwa macho. Kuna muda wa tamani kuyasema, ila nafsi na kusuta. Moyo, moyo kichaka, moyo
Wazura. Astaghfirullah. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Zula, umefikia hatua ya kuvuta bangi. Zuhura mwanangu, ibilisi gani amekuingia? Shetani gani amekupanda mwanangu? Halafu mtoto wa kike leo hii unafikia hatua za kuvuta bangi? Allahu akbar. Huu msiba mkubwa. Mimi mzazi wako hata siku moja sijawahi, sijafikia hatua ya kuvuta hata hizo sigara zinauzwa madukani. Leo hii mwanangu wewe mtoto wa kike unavuta sigara, unavuta bangi. E Mwenyezi Mungu, msamee mja wako huyu.
Lakini nafikia leo Ndimbite tunamchukua mdogo wangu katika mazingira ambayo yasiyojulikana. Ndimbite, mimi nakuomba unipe mdogo wangu.
Mimi sipo na mdogo wenu hapa. Mdogo wenu yuko nyumbani kwenu.
Ndimbite, unaponikuta hapa mimi nimetoka nyumbani, na kingine watu wamekuona wewe umembeba mdogo wangu. Hivyo basi mimi namtaka mdogo wangu Ndimbite, nakuomba sana, nakuomba sana Ndimbite.
Nadhani nilichokuambia umenielewa. Mdogo wenu yuko nyumbani kwenu, na utakapofika, utakapomkuta yupo katika hali yoyote, mwache vile halivyo mpaka siku mimi nitakapokuja kumfanyia tiba.
Ndimbite, mbona nashindwa kukuelewa? Nimkute kwenye hali gani sasa?
Mdogo wako hapa mimi sipo naye, naenda nyumbani kwenu utamkuta mdogo wako.
kichaka, yaliyojificha huwezi yaona kwa macho. Kuna muda wa tamani.
Umekosa nini? Sasa mimi nachosema nini? Kuanzia sasa na kuendelea, ingia ndani, kachukue mabegi yako uondoke kwa wavuta bangi wenzio.
Oya mzee fresh, naomba nisamehe.
Nishakusamehe. Ingia ndani, chukua mabegi yako, nenda kwa wavuta bangi wenzako.
Mzee, naomba nisamehe.
Nakwambia vipi?
Nisamehe mzee wangu.
Cha kukusamehe mimi nimemaliza. Chukua msokoto wako, kachukue viroba vyako ndani, nenda kwa wavuta bangi wenzako. Sitaki kwangu.
Mzee, naomba
Sitaki. Mimi toka kuzaliwa kwangu sijawahi kuvuta vitu kama hivyo. Leo hii nyumbani kwangu kwenye uwanja wangu Zuhura, unaletea mambo ya kikafiri, mambo ya kishetani. Sitaki kuongea, nenda. Sitaki kuongea, nenda. Nenda, nenda, nenda kachukua vilago vyako. Toka!
Pola.
Unanuna mpenzi wangu.
Hivi yaani nicheke kwa furaha gani labda? Yaani napata mateso alafu nichekecheke tu. Mimi nimekuwa chizi.
Sasa mpenzi wangu, hilo ndio linalokufanya uwe hivyo. Kwani si nishakwambia nitalishughulikia babangu?
Hivi nikuulize swali. Hivi unataka upewe mapenzi ya design gani labda? Yaani napasuka mchana, napasuka jioni, napasuka. Yaani nipasukaje kwako wewe? Lakini hujali thamani yangu. Nachokwambia wewe kinaingilia huko kinatokea huko.
Mimi nimekuelewa babangu, ila nilikuwa nakuomba. Unipe tena nafasi leo tu mpaka jioni saa 12 niwe nakukamilishia huo mzigo wako wote.
Samaila, nafasi tena saa hizi tena jioni tena?
No, sikiliza kwanza Kola, usinifanyie hivyo babangu.
Huwezi kama inatosha.
Mimi nimekuelewa, lakini jioni, yani leo nakukamilishia mzigo wako wote, au kama uniamini basi baki tena simu yangu hii. Ikifika mimi mpaka jioni nakuletea mzigo wako wote huu.
Jamani, Amina, uvaji gani sasa huu? Hivi bodaboda anakuacha hivi kweli?
Hivi kaka, kwani mimi kuvaa hivi kuna tatizo?
Hii lawama hii. Hii kutamanishana walai nakwambia hii lawama hii. Yaani unavaa hivyo unajijua kabisa kishepu chako cha kutega unavaa hivyo kweli jamani? Haya wapi?
Nimetoka nyumbani naenda dukani kununua vocha.
Wewe, vocha huwezi kununua hivyo bwana wewe. Acha kunichanganya. Mimi sipendi tabia yako.
Samaila, pale nakokaa nadaiwa kodi. Bado nguo zangu nazovaa wewe unaziona. Wewe unasuka unapendeza safi kabisa, au sio?
Mimi nimekuelewa babangu, ila nilikuwa nakuomba. Unipe tena nafasi leo tu mpaka jioni saa 12 niwe nakukamilishia huo mzigo wako wote.
Sasa sikia.
Usinifanyie hivyo.
Mimi simu sichukui. Lakini simu hiyo ya mawasiliano yangu mimi na wewe. Hiyo jioni iwe uhakika sasa.
Usijali mpenzi wangu, hilo tu naye hilo tu.
Au sio? Kweli. Sasa shida yako unajihudumia mwenyewe, ndio maana mpaka mimi na muda mwingine nakuaga nachanganyikiwa. Ah, sawa.
Naomba usinielewe mpenzi
Shida yako unajihudumia mwenyewe. Tumeona nywele hizi. Safi kabisa. Kwa sababu sisi wanaume tunanyoa kwa shilingi 1000 basi hamjali, au sio?
wangu. Usijali mpenzi wangu, hilo litaisha.
Eh.
Shauri yako. Usirudie tena, mimi naanza nyumbani.
Kaka, hivi kwani una furaha gani?
Eh. Furaha gani vipi? Mimi na njaa, hela zipo. Mimi nafurahi muda wote. Wewe vipi bwana?
Kaka, umeondoka nyumbani asubuhi na mkeo ameondoka.
Katoka? Ameenda wapi?
Mimi sitambui wapi alipoenda. Ila kaka, unamchukuliaje mama ni kwa mfano?
Ah, kanitibua. Sasa swala hili twende nyumbani. Atuongelee hapa, twende nyumbani. Walai Amina, kinachotokea huko nyumbani, twende.
Pendwa, penda, penda, ukipendwa, pendwa, we pendwa, pendeka. Moyo kichaka, moyo kichaka, moyo kichaka, moyo kichaka, moyo kichaka, yaliyojificha huwezi yaona kwa macho. Kuna muda wa tamani kuyasema, ila nafsi inakusuta. Moyo, moyo kichaka, moyo, oh, moyo, moyo kichaka, moyo,